Tuzidi kushikana, tuzidi kuishi karibu. Angeingia kwetu, hata mara nyingine tulikuwa tunashangaa. Nashukuru tunatuinua, so tunasema ni asante. Kanisa kukua tough people wa kujisimamia na kuwe Mungu akawabariki.
Mukumbene madam yanzigiza egasi yahandi kandani.
Kalona ililombe lidi chabakali na nembiruka ndebolaza mwoyo sala ubu mwisuzigu shigira
Tayarisha watu wetu kuhusu hii mambo ya Jubilee ya kuja kudanganya watu wetu na pesa kidogo, wakichukua ama wakinunua vitambulisho zao, na ni mambo ya kushangaza sana kwa sababu watu wetu tumedhulumiwa sana na hii serikali, na tunaonya Jubilee kwamba kama kila wakati wamekuwa wakituambia wako na tyranny of numbers, wanajua wanashinda kura, waache kuja kudanganya watu wetu na kununua kura. Na tunaomba vijana wetu wakuwe vigilant, sababu anybody who is found committing that act, and I think the government will support us on this, it is not a legal thing to buy people's IDs. Mtu akifika na miaka 18 atakana aenda achukue kitambulisho na akae nayo kitambulisho kama Mkenya. Na mtu akipatikana akinunua vitambulisho, tunaomba vijana wa deal na huyo mtu ruthlessly, because we know this is a scheme, we know this is a game to reduce our numbers, and we are not going to give Jubilee that opportunity to mess our young people and our old men and women. So nasikia kwamba agent mkubwa wa hii maneno ni former governor Akaranga, na tunaelewa kwamba kuna pesa amepewa kukuja kudanganya watu nayo, but we are telling Akaranga that he's going to fail miserably, miserably, because he will not be able to save Jubilee in this region, and we are going to fight with our blood to ensure that Jubilee does not get any votes here. Let them come with the money. We will eat the money. We will not sell our IDs, but we will not.
na bulwale mwana yakibala shigira imbula nzira naho dawe kuduka lidiku lya mugoloba mwezi 15 kumala imiga.
Tukaweze kusimama, tukaweze kushughulikia mama yetu vile.